Zenu udugu wangu nalinga naye udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu, kwenye tabu na njaa niko naye udugu. Mambo boy, naitwa mzee wa Ngenga, mzee wa kuirusua. Jiji langu kibao kata changu, mji wangu, sijarogwa nchavuka, sio shida zangu.
Okay, kama ulivyoweza kumsikia jamani, huyo ndo mzee wa Ngenga na amejitambulisha vizuri kwa uzuri. Sasa mimi na swali la pili. Mtu akitaka kukupata labda kwenye shughuli yake au kitu chochote, hapo inaenda kwa dolari ngapi?
Inategemea. Mimi naangalia sehemu, umbali wa sehemu, wapi nataka kwenda kupiga, namwambia, maana napiga mahesabu ya usafiri mimi mwenyewe, watoto wangu ambao ni wafanyakazi wangu na kila kitu. Kwa hiyo nategemea mtu anavyonitaka.
Okay, swali lingine, inasemekana kwamba mzee wa Ngenga unajiamini sana na show zako nyingi unakuwa unafanyia Zanzibar, sijui wapi huko na huko. Hebu waambie watu ambao wanaamini hicho kitu.
Mimi binafsi kazi ndo ulimwengu wangu. Yaani ukizungumzia kibao kata unazungumzia mzee wa Ngenga. Ukizungumzia kazi nazungumzia mimi. Yaani mimi kwenye swala la kazi bora nisi, lakini nifanye kazi watu enjoy.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Maana bila mashabiki, bila nyinyi mashabiki zangu, mie nani? Na kitu gani? Dunia hii ya nani? Yaani kwa kifupi, mashabiki zangu ndio kila kitu. Yaani wangekuwa embe dodo, ningewala na maganda. Na kopo asingetupa ningepata ili chipue upya, nipate kuwaona daima milele.
Okay, jamani, nilikuwa na mzee wa Ngenga na anakuambia bila mashabiki yeye ni nani? Na ingekuwa embe dodo basi angewala. Ehe, mrudie.
Na majani yake, na kopo asingetupa, ningepokea chini baada ya kuchipua upya.
Mmesikia jamani hayo maneno. Ehe, una nyimbo mpya labda inakuja au kitu kingine ambao umeandalia mashabiki zako?
Tayari na wimbo mpya ushatoka, unaitwa Maneno Sipendelee. Kama wewe umezaliwa, hata mimi na mama. Wewe umezaliwa, hata mimi na mama. Ya nini kunichukia, kunizushia lawama? Sitaki mie maneno sipendele. Kupendwa ni damu yangu toka nilipozaliwa.
Ah,
Nichekeni na komwe langu, bahati nimejaliwa. Nakula kwa jasho langu, waja mnaninunia. Hata mtu ana Mungu, poleni mnaumia. Nasema sitaki mie maneno sipendelei. Kwa kifupi, maneno sipendelei. Ukinisema, ukinicheka, ukizungumza lolote baya kuhusu mie, mradi mamangu kanizaa sina kasoro, kwa Mungu sina kasoro. Kasoro ndio ile mafura, wewe pia una kasoro zako. Kama sio usoni basi ziko tumboni, usijui. Usimtazame mwenzako kwa macho yako kibinadamu, ukajua huyu mbaya. Kumbe maskini ya Mungu wewe una matatizo ndani yako. Bado unahesabu siku ufanye kufa. Una siku karibu ufanye kufa mwenzangu. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye dunia hii tuishi kwa kutegemeana, kwa kupendana, tusione chuki jamani. Ukitaka kujua chuki mbaya, tazama jeneza la mwenzio hapo, ujue utakuja kukaa siku moja pale utaenda kuzikwa. Duniani tusitabiane, usijione kama duniani umefika. Dunia inapita kama vinavyopita vingine. Kwa hiyo usijione binadamu utaishi milele. Baadaye na utajiri wake ataondoka duniani. Mie na ngenga zangu nitaondoka duniani. Kwa kifupi, usikae duniani, kaa duniani kama utaondoka kesho. Usikae kama vile utakaa milele. Dunia sisi watu wa mjini tunajua hilo.
okay, asante.